Sema na mimi nitafute mchumba sasa, nipate japo pa kupozea, maana sabuni pamoja na mafuta hayachukui hata wiki, yanaisha kila siku. Haya sasa ni sio maisha sasa. Huku napoelekea nitakuja kujiua. Ona sasa, kama juzi nimekula mkono kupitiliza mpaka nilivyotoka chooni nimeshinda kuona mbele, nikawa natembelea ukuta kama nyoka. Isije siku zikanipanda nikabaka kuku mtu mzima nikatolewa akili. Embo ngoja kwanza, mbona kama pisi zinapita kule? Liwalo na liwe, najitosha kimasomaso. Yaani leo mpaka niopoe chuma. Mzee wa Kashongo ndio nishafika sasa. Hapa nazizumu pisi kule kwa mbali. Itabidi nitumie triangular information niopoe mtoto mmojawapo pale. Mbona yule anafanania na Zuena, yule wa Diamond Platnumz, mtoto ngozi nyororo Africa Beauty. Kwenda nataka sema nisha lose confidence yangu kama kawaida yangu. Yaani hapa kago panchi inachapa kwenye suruali yangu. Haiwezekani, hii sijui ni mwaka wa pili sasa. Kila siku mimi nakula mkono tu mpaka nashindwa kuona mbele vizuri, nisije nikazikwa na kilo 2 kwa kukosa lishe. Ila sijui mimi domo zege, maana nikiwa mwenyewe nakuwa na mitambo na kujiamini kabisa, ila nikiwa karibu na mchumba kinyeshi kinachapa kwenye suruali yangu, yaani nakosha nguvu kabisa. I lost confidence and common sense. Sijui nimelogwa hata sielewi. Sema liwalo na liwe, leo najitoa kimashomasho tu, akinikataa baridi haina noma, sitoshangaza popote. Na namfuata yule yule alofanana na Zuena wa Diamond. Liwalo na liwe, leo naopoa chuma leo.
Shoga yangu, maisha haya mjini bila kuwa na sponsor utoboi. Yaani huku hela ya marejesho, huku baba mwenye nyumba. Yaani matatizo mtindo mmoja. Kwa hali hii kutoboa inakuwa ni ngumu. Yaani bora yako wewe una kibarua kinachokuingizia hata 200 300 kwa siku. Kidogo na uafadhali. Yaani mimi na kibarua kigumu, yaani hata sielewi naishije. Wewe nayo unayataka mwenyewe. Kuuza sambusa utaki, kutembeza mboga mboga pia utaki, kusuka nywele pia oh, nitapata mafua. Wewe unataka kazi za maofisini tu, na wakati hata cheti cha la saba huna. Hivi unahisi ni kazi ipi utayoajiriwa mji huu bila cheti? Labda iwe kampuni ya baba yako mdogo, ila kama ni kampuni za watu, labda upeleke barua yako ya maombi kwa kutumia kishundu chako, inaweza ikapokelewa, lakini sio hivi hivi. Tafuta kazi shoga yangu, maisha haya ni magumu. Yaani usitegemee sponsor itakufadhili ndio uje uingize hela kianzi rahisi hivi hivi. Utauponza. Embu niachage na wewe, masponsa hapo kibao. Na hujawahi kunishauri kwenye chochote. Kila nachoongea unanipinga, kila nachoongea unanipinga. Sasa hivi ninapoendea nitakukataa, nitatafuta tu shoga mwingine. Na wewe pia unaonekana tu snitch snitch tu kama snitch wengine. Sawa kama mimi snitch. Ila wewe endekeza tu malaya wako tu. Ipo siku utauponza. Mimi nakwambia ipo siku utauponza. Maisha sio mepesi kama unavyofikiria. Tafuta kazi dadangu ufanye. Yaani shoga yangu kila anavyokushauri naona mimi mbaya. Lakini siku zote anakuambia mazuri ndo siku zote anaonekana mbaya. Anayekushauri mabaya ndo namuona mzuri. Sawa? Kama mimi nataka kunipunguza hamna shida. Mimi siwezi kukupunguza maana tumetoka mbali. Sema na wewe unakela. Unajifanya mtu wa risala kama mtumishi wa Mungu. Basi katumikia Ubikira Maria kama unauweza. Maana kiumbele mbele sana. Mbona kukaza roho imekushinda, umekuja kunywa bia hapa? Alafu unaleta risala risala zako unajifanya mtumishi wa Mungu. Hebu kwenda huko. Nisamehe mie shoga yangu.
Haya maisha, usipokuwa na elimu na usipokuwa mjanja mjanja, mkono kuingia kinywani inaweza kuwa ni tatizo. Juzi nimekimbizwa na mbwa ndio nikajua kuwa na kipaji kinapotea tu bure. Ila sio cha kukimbia, ni kupiga tu kelele. Maana bila zile kelele nisingepata msaada pale. Sema nimegundua kwa mbali kama nina kipaji cha kuimba vile. How I become, I imagine how I become a big superstar one day around of all world. Nasimama pale kwenye ukumbi la jukwaa, watu wananishangilia. Hey, hey, watu wote wananisikiliza mimi. Hebu ngoja ili swala nitamshirikisha Kizibo akija. Da, itakuwa shebwele shebwele kweli yani. Mambo mrembo.
Poa.
Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Kidawa. Ila mbona unaongea kuna kigugumizi? Kwani hujiamini wewe? Au una uzoefu je kusimamisha mwanamke?
Mimi mwenzio nikilewa ndio kabisa nakwenda kuchafua kizazi.
Nachanganyikiwa na kuwa chizi mahaba. Yaani kinyeshi takataka, na kuwa shishikii wala sielewi ninachoambiwa. Tena haswa ikitokea nikikutana na mtoto mzuri kama wewe. Yaani mwenzio hapa nipo hangover, sioni kingine chochote mbele yangu zaidi ya uso wako. Na tena ulivyo Africa Beauty, yani mtoto upo soft soft, haunichoshi hata kidogo machoni mwangu. Kiukweli hapa Mungu alitulia kwenye kukuumba, sijaona ulichokosha. Shula unayo, shauti ndio mwalimu wao. Yaani kiukweli you confuse my mind every second time and I don't need to leave you behind. I'm tired to be lonely. I need some partner to stay with you with my whole life. Yaani tumeendana kabisa. Tamani siku moja uje unizalie watoto, uwe my wife, uitwe mama, niitwe baba. Tuzae watoto mapacha, tuwaite liwalo na liwe. 'Cause I love the way when the child call daddy, mommy. It make me feel proud of myself. And I know that everyone in this world is fighting for his family. Without know we came with nothing and we fight for nothing. Changamkia fursa hiyo mrembo. Nataka uje uwe my wife. Yaani tufe tukizikwa pamoja kama vile Shenseea Loki na Arnold Schwarzenegger, eti Shenseea Loki. Yaani nimekosea kidogo. Natamani tuwe kama vile Cinderella na Delila.
Jamani we kaka, umejua kunifurahisha kiukweli. Yaani toka nizaliwe sijawahi kuambia maneno mazuri kama yako. I didn't expect it today. Unajua sikutegemea kwa leo kama nitakutana na mtu atayenifurahisha. Maana maisha yangu muda wote yapo bored. Kiukweli nimependa kampani yako jamani. We kaka Hans Boy, unaitwa nani jina lako?
Wananiita Kizibo aka Ndevu Mchanuo, sukari yao mzee wa Makundule, Kofted Nyeko, dalali wa kwanza kumuuzia mtu kiwanja Uingereza, Bimbilisha Mavi au ukipenda niite mwana falsafa mzee wa shebole shebole, au unasemaje hapo mchumba?
Jamani, hayo yote ni majina yako we kaka.
Eh, yote yangu hayo mchumba.
Basi sawa, ila mimi nitakuita Kofted Nyeko.
Bila shaka usijali kwa hilo mrembo.
Ila nilikuwa naomba niende, maana muda si rafiki tena, ushaenda. Na sasa hivi ni usiku, alafu ukizingatia mimi ni wa kike. Isije likanitokea lolote baya, nikashindwa kujitetea. Si unajua tena wanawake hatuna nguvu siku zote.
Hamna shida mama, kuwa makini huko uendapo. Ukipata tatizo utaniua na presha mwenzio. Sema kama utojali, nilikuwa naomba Jumamosi tukutane pale baa kwa mzee Ngundu, maana nina maongezi mengi ya kuongea na wewe. Kwa haya mengi niliongea naona bado hajatosha. Natamani nikwambie mengi sana we mrembo.
Sawa, usijali nitakuja.
Safi kabisa, mtoto katiki, mtoto kaingia kwenye mia za muuni. Sema leo nimejua kujikaza, nimeflow mwanzo mwisho kama msanii fulani hivi wa Marekani. Yaani hapa nikifika kitaa nikapange mashambulizi ya Jumamosi. Yaani nahakikisha mtoto anazama kwenye ndichi, anazama kwenye mia za muuni. Hakuna wambea hapa, hem ngoja nishepe zangu. Unaweza kujikuta umekaa hapa bishi, kumbe jitu limekaa pembeni linakurekodi.
Da, yaani ukiwa maskini ndoto haziji kwa mpangilio kabisa. Mara unalala unajikuta upo kisimani, mara kisima kinabadilika kinakuwa banda la kuku, mara banda la kuku linabadilika na kuwa nyoka, mara nyoka nao anabadilika na kuwa ndege. Yaani shida shida na wewe. Unaamka asubuhi mwili umechoka kama umepigwa marungu. Da, kwanza hapo nimekumbuka. Kuna yule mkeka wangu nilibeti jana, kulikuwa kuna Man City sijui na Yanga vile. Na yule mkeka umetiki, maana usiku mzima nilikuwa naukumbuka. Sijui nimeweka pande zipi, ngoja niangalie angalie hapa. Mkeka wenyewe mbona siuoni? Si niliweka hapa chini. Mke wangu najua naye ananongwa. Mausafi usafi yake anaweza akawa ameutupa. Hem, ngoja nimuulize. We mke wangu, mke wangu, hebu njoo huku.
Abe mme wangu.
Hujaiona karatasi hapa?
Karatasi ipi tena mme wangu?
Karatasi fulani hivi yenye maandishi maandishi.
Niliiona, ila wakati nafagia fagia nilikusanya uchafu wote nikaenda kuumwaga nje.
Da, nilishakwambia mke wangu, ukiona karatasi yoyote yenye majina ya timu usiichane. Ona sasa mke wangu umechana. Umechana hela mke wangu. Ama kweli maskini akipata kishundu ulia mbwata. Kweli ng'ombe wa maskini hazai. Sasa na wewe ni kwa namna gani utupe hela?
Mbona kama sikuelewi mme wangu, unaongelea nini? Nimetupa hela tena kivipi?
Utaelewa tu. Sogea karibu tuongee vizuri.
Nisogee karibu tena mme wangu.
Mbona kama unanitisha?
God have mercy upon us.